Hello, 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 hello my people. Mko aje? Hope mko poa. Before ukemboi, make sure umewatch hii video. Ama kama wewe ni kemboi, before ujipeleke kwenye tunaita deportation, make sure umewatch hii video. Okay, welcome back to my YouTube channel. Iko hivi. Kama wewe ni kemboi ama kama wewe unataka kukemboi, make sure umesikiza mpaka mwisho. Kuna maswali mnaulizanga, mimi nilikemboi kutoka posi wa pili, mimi nilikemboi kutoka posi wa tatu, mimi nilikemboi kutoka posi wa nne. Hiyo inamaanisha nini? Yaani inamaanisha wewe posi mwenye alikutoa Kenya, mlikuja mkakosana, ukabadilisha nyumba, ukaenda wa pili, mkakosana tena, ukabadilisha nyumba, ukaenda wa tatu, mkakosana tena, ukaenda ya nne. Posi mwenye atakuandikia kesi ni kwenye umetoka. Hata kama si kwa kuandikia kesi, mwenye ataripoti umetoroka, mwenye atakuwekea oropo. Oropo means absent from work, ni kwa ile nyumba yenye umetoka. Sasa huyo ndiye ako na wewe kutoka mwanzo mpaka mwisho. Okay? Watu wa office to office, hao watu wanafanyanga house to house. Wewe unafanya house to house. Wewe uko na nini mara mbili, ya ofisi na ya bosi wako, kwa sababu kama ulikuwa umeenda wewe unafanya house to house, lakini ulikemboi kutoka kwa bosi, ulikuwa yani unafanya kazi ya mwezi kwa mwezi, unafanya hii mwezi, unamaliza hii mwezi, unarudishwa kwa ofisi, mwezi mwingine unatafutiwa employee mwingine. Kwa hivyo ulikuwa umetafutiwa boss, umeenda kazi, ukatoroka kutoka kwa boss, na wewe ni mtu wa house to house. Huku kwenye umetoroka, huyu bosi wako ataripoti ofisi yako umekimbia, then ataripoti pale polisi umekimbia. Kwa hivyo wewe kesi yako inaongelelewa mara mbili. Ile siku utapatikana, yule bosi ataambiwa utapatikana, na yule boss ataambia ofisi. Sasa kama bosi atakuwa amesema ulitoroka na vitu zake, hapo utapambana na bosi wako. Kama hatasema ulikuwa umechukua kitu aachilie mikono ya ofisi, utapambana na ofisi. I think nitakuwa nimekeka sawa. Sasa wewe tuseme ni mtu ulitoka direct from Kenya mpaka kwa force direct, vile mimi nilikuja from Kenya mpaka kwa Kafiri direct. Mimi sasa mwenye alienda kuripoti, mimi si yuko kazi, lazima uripoti liwe liwalo, lazima uripoti, lazima uripoti, kwa sababu huyu mtu ametoka hapo chuo ameenda wapi, lazima uripoti. Hiyo ni lazima, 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 lazima uripoti, kwa sababu huyu mtu amepuruka tu, hujui kwenye ameenda. Lazima uripoti for any case, utakuwa ulikuwa umeripoti. So yeye anaenda anaripoti pale au yuko kazi. Akisha ripoti anakupeanga siku 10. Siku 10 kama hujarudi kwa nyumba yake, anarudi pale kwenye aliripoti. Sasa ndiye anaandikisha. Lakini kuripoti ni immediately. Vile umekosekana immediately before 24 hours anafaa awe ameripoti. Akisha ripoti, hiyo ni kuripoti, yani umepotea, hujulikani uliko. Hiyo ni kuripoti. Okay? For 10 days kama hujarudi atasikia any habari, anarudi tena sasa pale polisi. Anaenda anaandika kenye anasikia. Hizo 10 days ni zake, ana confirm kuna kitu yake ulitoka nayo, kuna kitu huko hiyo sasa. Anaenda sasa anaandikiza. Sasa kuna wakukuandikia, mkimkuta pelekeni kasia nyumbani. Huyo ni mzuri. Kuna mwenye ataandika umeiba. Kuna mwenye atakuandikia mambo ya kiajabu ajabu. Kuna mwenye atasema huyu hata wahi enda nyumbani kwao mpaka anirudishie pesa yangu yenye nilimtolea kwao, mpaka amalize contract kwangu. Yaani kila mtu anaandika vitu zake mbali mbali. Of which kunao wenye mliipa, lakini sasa hivi mnajifanya waokofu, hamkuiba. Kunao wenye mliipa. Kunao wenye mlifanya mambo ya kiajabu ajabu mkitoroka. Nitasema hapa katikati, ukiwa umeanza kutoroka, angalia hizi vitu mbili. Kama unaangalia mgonjwa, make sure utaacha huyo mgonjwa peke yake. Make sure kuna mtu hapo ndio uchomoke. Kama unaangalia watoto, make sure watoto umewaacha mazingira safi ndio ukemboi. Usiwahi kemboi uache gasi ikiwaka na hakuna mtu. Hiyo nyumba ikichomeka, utafungwa siku zote sweetheart. Imagine kuna mtu alikemboi shosho mgonjwa akiwa kwa choo. Soso mwenye atembei. Huyo soso na kukwa na mtu kwa nyumba mzima. Huyo soso wewe unaona alimaliza aje na ni maybe ni mtu wa kutumia ma oxygen na manini. Definitely kama ulitoka akakufa ni wewe ulimuua ndio ukimbie. Na wewe usijitoa hapo.
Wewe ni mtu mwenye ulikuwa umeachiwa watoto. Kama kuna mmoja alikemboi akaacha watoto wakiwa kwa swimming pool. Na watoto wenye walikuwa kwa swimming pool ni miaka 5, miaka 2 na miaka 3. But wewe tutasema utakuwa safe kwa sababu kulikuwa na mashagara wenzako hapo. Kwa hivyo hakuna kitu mbaya ilipata wale watoto. Hapo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Niko sure hakuna shagara ataacha mtoto wa shagara mwenzake apatwe na kitu mbaya kwa sababu si wake. Okay? Direct to story. Sasa my friend alikemboi kitambo. Kwa contract alifanya miezi 3 kwa bosi wa kwanza, hii miezi ingine 7 alifanya kwa bosi wa pili. Then akakemboi. Ukemboi akaacha nje, amekaa hapa nje miaka 4. So huku Saudi amekaa miaka 5. Saa alikuwa mgonjwa, akajipeleka deportation. Walienda wawili, yeye na Mganda fulani. Mganda yeye alifika akapata hakuna kitu bosi wake alimwandikia. Bosi wake aliandika mkipatana na hii kasia kwao. So yeye alifika immediately akaangaliwa kesi yake akapewa exit ndio nyumbani. Sasa rafiki yangu yeye aliingia. Kuingia wakapanga line, wakafanyiwa check up vile wanacheki. Unaadmitiwa kama mgonjwa na waambianga unapewa admission number kama mgonjwa. Wakaadmitiwa, pesa yangu akaitwa akaambiwa wewe bosi wako anakuja kesho. Kuambiwa bosi wako anakuja kesho na akaambiwa usijaribu kutoroka. Kuna mwenye alikuwa ametoroka lakini huyo ilikuwa tu atoroke. Imagine alikuwa amepelekwa prison, amekaa for 6 months, akatolewa prison tena, akarudishwa tena huku deportation tena, alikuwa amekaa miezi 3. Yeye akaamua tu kukimbia bana. Mwaka akaamua tu kukimbia aende tena, akaruka. So rafiki yangu alifika hiyo wakati ndio Mkenya mwenzake ameruka na ni mkizi mwenzake. Unaona? Sasa akaambiwa kuna mwenzako hapa ametoka kuruka. Ametoroka na wewe usitoroke. Then kuna mwenye anafanya kazi hapo ndani mwa Uganda, akakuja akakalisa pesa yangu chini akamwambia bosi wako anakuja kesho. Na usisikie bosi yako anakuja kesho uanze kukimbia. Wewe vumilia, wacha akuje, ni heri akuje mumalizane na yeye kuliko utoroke tena, utakuwa na kesi mbili, kutoroka kwa bosi, kutoroka tena huku sakani. So wewe tulia mpaka bosi wako akuje. Sasa pesa yangu akaniambia, akanipigia simu akaniambia, we usikii nimeandikiwa bosi anakuja kesho. Nikamwambia tulia. Ngoje akuje utaona ni aje. Haya, pesa yangu akaniambia ni sawa. So tukakaa. Mimi sasa acha nipige pesa yangu simu. Achukui. Acha nipige pesa yangu simu. Achukui. Nikasema huyu ameenda Marasi prison sasa. Huyu sasa ameandikiwa alipa nyumba huyu. Huyu ameandikiwa alipa gari jamani. Ni nini yeye ameandikiwa? Nikajisumbua, nikajisumbua. Aya, finally nikakuja nikampigia ikaingia. Nikamuuliza rada. Akaniambia we tulia. Nikamuuliza ngoja. Bosi alikuja? Akaniambia hapana, bosi hakukuja lakini nilienda kwa Roya. Ukienda kwa Roya, sikiza wale wenye mna kemboi hapa, hii ndio point nataka msikize. Ukienda kwa kuna Roya, Roya anaongea Kizungu, na ni kamera, unasimama mahali kama hapa, bosi wako anakuona wewe umuoni, wewe mwenyewe Roya umuoni. Wewe ni maswali tu unaulizwa ukijibiwa. Swali ya kwanza unaitwa nani? Unasema. Swali ya pili, ulikemboi, ulitoka lini Kenya? Unasema. Swali la tatu, ulikemboi lini? Swali la nne, ni nini ilifanya ukemboi? Sasa hapa kwa nini ni ilifanya ukemboi? Sweetheart, ni vizuri useme hakuna. Ni vizuri useme maybe nilikuwa na magonjwa mengi kwetu nyumbani nikaona hii pesa ni kidogo nikakemboi. Hata kama ulikemboi na shida, usianze kusema kulikuwa na shida, walikuwa wananitesa, walikuwa wananipiga, kuko na pesa yangu ndani. Hiyo ni kesi itaandikwa, utaanza kukesi, utakesi miaka yote. Ni vizuri usiseme, hata kama ulikuwa umepitia shida aina gani, ni vizuri usiseme. Ni vizuri usiseme. Akiona akupee exit, akiona asikupee. Another thing, pose hapa anapeana vitu mbili. Kuna mwenye atasema umulipe pesa zake, ama urudi uendelee na kazi, ama ufungwe ile miezi yenye ilikuwa imebaki ndio umalize contract iishe. Sweetheart, ninakuomba chagua kukaa hapo ndani mpaka hiyo miezi iishe. Hata kama ulitoroka na miezi 3, haujafanya kazi kwa miezi 10 na miezi ngapi? Miezi 21 bado. Mama akaa jela miezi 21 kuliko kurudi kwa bosi. Ujinga usikwambie wacha nirudi kwa sababu huko nitalipwa, huku nitakaa bila kulipwa, huko nitalipwa, wacha nirudi. Usirudi mama, unaenda ukaenda ukakufa. Usirudi. Eli ukaa hapo kwa jela, eli akufunge hiyo miaka 10 ukiwa hapa mahali unajua hapa ukosefu hakuna kitu itakuua, umalize hiyo miezi uende kwenu. Sijui kama tunasikizana. Yaani iko hivi, umepewa option. Umulipe pesa yake of which hatuna, ama urudi kwake ukaende ukafanya kazi umalize miaka 2 ndio akupee exit.
Usijaribu kuitikia kitu kama hiyo. Usijaribu. Wewe tu kubali akufunge hapo hiyo miezi yenye ilikuwa imebaki, wewe kaa hapo jela. Wewe kaa hapo tu kama ni sakani kwenye atasema tu kae mpaka hiyo miezi ishe. Switi wewe kaa hapo. Si ni amesema wewe kaa hapo. Wewe kaa hapo, hapo utakuwa safe kuliko kurudi kwake kwa nyumba yake. Tunaelewana mpaka hapo? So rafiki yangu aliitwa, akaulizwa, akaongea, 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 akaachwa. Hakuambiwa kitu, hakuna kitu aliambiwa. Okay? Hakuna kitu aliambiwa, akarudi, akarudishwa pale Sakani. Sasa anaendelea kungoja. Ninamuombea. Ninamuombea Mungu afungue safari yake kwa sababu ni mgonjwa, aweze kwenda nyumbani akapate matibabu. Okay? Sasa kama wewe ni Kemboi, unataka kurudi nyumbani, before ujipeleke deportation, kaa ukijua kuna hizi vitu mbili. Is either uko na kesi ama hauna, kwa sababu hujui mwarabu wako ni wa aina gani. Kwa hiyo jipange vya kutosha, jitolee, vaa silaha, usiende na uoga, nenda ukijua kitakachosaliwa nitakinyonyesha. Kama mimi huku nasema kitakachosaliwa nitakinyonyesha, lakini mkumbuke mimi nilifanya nini kwa huko kwa contract? Kuku kaka kaka, alafu na bado sisituki. Unajua kwa nini sisituki? Pale akusemi tunyongwe, pale akusemi tukatwe mkono, pale kunaitishwa evidence. Usikuwe mjinga. Bosi amekuandikia ulipa gold, na wewe unaulizwa ulipa gold, unanyamaza. Hapana, mwambie alete evidence. Wewe ndio unaitisha evidence. Ukiitisha evidence, huyu lawyer atakuitishia evidence. Lakini wewe ukinyamaza, unajua wataona uko guilty, ni ukweli uliipa. Okay? Sasa wale watu wenye tulikemboi kama tumeweka manguo zetu kwa karatasi, Mungu atusaidie. Kwa sababu hata akisema utoroka na vitu zake na alete CCTV camera ya kuonyesha vile unachomoka na kabagi umebeba something, unachomoka na karatasi umebeba something. Unajua hapo kwa karatasi ndani hakuna mtu atafungua, ni wewe unajua kenye iko ndani na hakuna mtu atakuamini kwa sababu ulitoroka. Tumuweke Mwenyezi Mungu mbele. Ambia watu wa kwenyu wewe ni Kemboi. Immediately vile unaamuka ukienda deportation, ambia watu wa kwenyu kitu, hata kama hutaki wajue unaenda nyumbani, waambie mimi ni mgonjwa for now. Nitaenda mteja, mkinikosa online mjue nimeenda mteja. Ama waambie simu yangu ina crack crack. Mkiona siwajibu text mjue simu yangu imeharibika. Yaani wape kitu ya kuwafunika wasianze kukutafuta ili yale wewe unajua umefungwa pale na umenyang'anywa kasimu. Tuko pamoja. Ama ikiwezekana ile wakati umeambiwa wewe utafungwa hivi na hivi, wewe sasa unaenda Malaysia, ambia watu wa kwenyu mimi nimefungwa, muniombee, lakini kitu na watoa waziwazi. Huku ukifungwa haupiwi wala ufanyiwi chochote. Mimi niko sawa, ningoje, nitakuja ile siku wakati Mungu atafungua. Kemboi Toros, unawaji ukiwa wapi? Unastuka ukiwa wapi? Hebu comment hapo, unastuka ukiwa wapi? Kemboi oe.